Habari mpenzi mtazamaji wa GSN. Urusi imeendelea na operesheni yake ndani ya Ukraine. Operesheni ambayo mashambulizi yake yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku ukilinganisha na mashambulizi ambayo Urusi alikuwa anafanya miezi kadhaa iliyopita. Sasa kutokana na mashambulizi kuwa makali ya Urusi ndani ya Ukraine, Trump ameweza kuidhinisha kuiuzia NATO vifaa vya kijeshi ambapo NATO sasa itaweza kuipatia Ukraine kwa ajili ya kuweza kupambana na Urusi. Tukumbuke siku kadhaa zilizopita Trump aliweza kusitisha misaada au usambazaji wa vifaa vya kijeshi ambao alikuwa anaipatia Ukraine, mifumo kama Patriot, mifumo ya anga ambayo Ukraine alikuwa anaitumia kwa ajili ya kuweza kujilinda na mashambulizi ya anga ambayo alikuwa anafanywa na Urusi. Trump aliweza kusitisha, ambapo Pentagon ilisema kwamba kwa sasa imepitia na kuona kwamba vifaa vimekuwa chini ya malengo ambayo Marekani ilipaswa kuwa navyo. Na baada ya kusitishwa usambazaji huo, Trump aliweza kuwasiliana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Waliweza kuwasiliana kwa njia ya simu ambapo Trump aliweza kusema kwamba hakufurahishwa na yale mazungumzo kwa sababu Putin alionyesha au hakutoa ushirikiano wa namna ya kuweza kumaliza hiyo vita, ambapo baada ya mazungumzo hayo Putin aliendelea na mashambulizi ndani ya Ukraine, kitu ambacho kiliendelea kumkera Trump kama msuluhishi wa hii vita. Na Trump aliweza kutumia, pengine aliweza kutumia hii njia ikiwa labda ni njia ambayo aliona pengine inaweza ikamfanya Putin akarudisha pengine akarudisha au akafikiria namna ya kuweza kumaliza au kusitisha hii vita. Lakini ni kama baada ya kusitishwa usambazaji wa vifaa vya kijeshi ndani ya Ukraine kutoka Marekani, ni kama vile kuliamsha sasa ari ya Putin kuendelea kufanya mashambulizi ndani ya Ukraine. Trump ameweza kutumia njia nyingi, tunaweza kusema ameweza kumtongoza kwa njia nyingi ambazo pengine alifikiria Putin angeweza kukubali kwa ajili ya kusitisha, lakini kwake Putin imekuwa ni ngumu kuweza kukubaliana kusitisha mapigano hayo. Sasa wakati Trump wakizinisha au wakiiuzia NATO vifaa vya kijeshi, waziri wa mambo ya nje wa Urusi yupo Korea Kaskazini ambapo ameweza kuahidiwa kwamba kati ya mwezi Julai na mwezi Agosti Korea Kaskazini itatuma vikosi vingine vya kijeshi ambapo vitaenda kuungana na vikosi vya Urusi ndani ya Ukraine kwa ajili ya kuendelea na mapambano. Lakini pia kwenye ziara hiyo ameweza kuahidiwa kwamba Korea Kaskazini itatuma mainjinia ambao wataenda kwenye eneo la Kursk kwa ajili ya kuijenga au kulijenga hilo eneo. Tukumbuke kwamba Kursk ambalo ni eneo la au ni mji wa Urusi uliweza kuvamiwa na vikosi vya Ukraine, lakini hadi hivi sasa tayari umeshakombolewa, na ndio maana sasa tunaona Korea Kaskazini inatuma hao mainjinia ambao wanaenda kujenga huo mji. Malengo ya Urusi kwenye hii vita ni kama yamekuwa yakibadilika kulingana na wakati, kwa sababu hadi hivi sasa tunavyozungumza, Urusi inataka kuichukua Ukraine nzima. Mwanzo walisema kwamba Putin alisema kwamba anataka kuichukua miji ya mashariki ambayo ni kama aliingia kwa kisingizio au kwa sababu ya kwamba anaenda kuwakomboa wananchi wake ambao wengi wa wakazi wa maeneo haya walikuwa wanazungumza Kirusi na asili yao pia ni Urusi. Kwa hiyo mwanzo tuliona kwamba anataka kukomboa haya maeneo ili yawe chini yake, lakini malengo yamekuwa yakibadilika siku hadi siku. Kwa hiyo hadi hivi sasa tunavyozungumzia, Putin anataka kuichukua Ukraine nzima, na ndiyo maana sasa pia tunaona mashambulizi yamekuwa ni makali. Hii ni kutokana na malengo ambayo Putin anayo kwa wakati huu. Sasa Urusi, Ukraine pamoja na Belarus zamani zilikuwa ni nchi moja ambazo zilikuwa zinajulikana kama Kievan Rus. Kipindi hicho waliweza kuvamiwa na Mongolia, himaya kutoka bara la Asia, wakaweza kugawanyika, ndo tukaja tukapata Ukraine, tukapata Urusi pamoja na Belarus. Lakini baada ya hiyo himaya kuweza kuanguka, watawala hao waliweza kuondoka na baadaye sasa Urusi iliweza kujipambania au waliweza kupambana kwa ajili ya kuweza kujitawala wao wenyewe na walifanikiwa, ambapo ilipelekea sasa wao waendelee kujipatia maeneo mengine zaidi. Wakati huo Ukraine ilikuwa ina eneo dogo, kwa hiyo ilipelekea kuweza kuvamiwa na himaya ndogo ndogo, kwa sababu uwezo wake wa kujilinda ulikuwa ni mdogo, kitu ambacho kilipelekea sasa Ukraine kuweza kuungana na Urusi, kwa sababu Urusi tayari ilikuwa imeshachukua maeneo makubwa na ilikuwa inaendelea kujitanua, na baadhi ya maeneo ambayo Urusi yapo Ukraine kwa sasa, maeneo ya mashariki mengi yalikuwa ni maeneo ya Urusi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hii vita inakuwa ni ngumu kwa sababu ni vita ambayo ni vita ya ndugu, ni vita ambayo inahusisha